Nao. Kwa Yanga kiukweli anaenda kuwa na mchezo mgumu sana. FAR Rabat wana taasisi ambayo imeshafanya makubwa Afrika, ina experience, lakini currently namba za Yanga ziko juu. Aina ya nyota walio Yanga sasa hivi waliopo wanajiona hao ni mabingwa, wanajiona ni wakubwa. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu kwa Yanga, lakini naamini kinaweza katokea kitu pia na ikawa ni wanaita sina maana mbaya. Kwa mimi kwangu naamini Yanga atakuwa na mechi ngumu sana. Atakuwa na mechi ngumu sana sana.
Mechi ngumu sana.
Yaani naweka neno sana.
Yani mtu usiende na matokeo yako mfukoni.
Yes. Ila kwa sababu ya kuwepo nyumbani, aina ya nyota alionao, ukubwa wa yes, quality alionayo, uhitaji wa huo mchezo kwa sababu wanafahamu wako nyumbani, kuna hiyo faida ambayo wataipata. Kwa sababu aangalie weakness ya FAR Rabat ni ipi, strength yake yeye ni ipi, resources alizonazo ni zipi. Kocha ana kitabu cha homework akitumie kweli kweli, darasani akae kweli kweli. Walioenda national team wanaweza wakampa faida pia, kwa sababu wameenda kupata vipimo vya kimataifa. Kwa hiyo pia hiyo ni kubwa, uone wachezaji wako pia wakiwa kwenye mataifa
Kwambia Like Media ni sehemu maalumu kwelikweli, tunazungumza michezo na burudani zote ambazo unaweza kuzipata hapa. Mimi ni sports commentator fundi kweli kweli, langu jina ni Saidi Sabini, lakini leo bwana, kwenye interview leo utapata kusikia exclusive masuala mazima ya tactical masterclass kuelekea michezo ya kimataifa. Unajua Dar es Salaam Young Africa timu ya wananchi, lakini pia Simba Sports Club wote na Azam Singida Black Stars watakuwa na michezo ya kimataifa, na wote tumekuwa tukijua kama kawaida mechi nyingi zimekuwa zikipigwa pale Benjamin Estadio Mkapa, lakini kwa safari hii itakuwa ni tofauti sana. Ni wana Lunyas peke yake ndio watakuwa wamesalia mji wa Dar es Salaam, lakini wote waliosalia hao watatu watakuwa kule Zanzibar. Basi hapa tuko na Justin Kessy, mchambuzi mbobezi kwelikweli, fundi kwelikweli, mtaalamu wa soka, mtaalamu wa kandanda, na hapa tutakuwa na interview bora ambayo utaenjoy kusikiliza madini ya kimichezo. Na bwana brother Justin, ni aje kaka?
Bomba kabisa sana.
Kama kawaida.
Bomba kabisa. Namshukuru Mungu. Naomba nipige mande leo uongo.
Yeah. Bwana, kama unavyoweza kusikia Dar es Salaam Young Africa wanajiandaa na mchezo wao na timu tayari imeingia kambini na kuna baadhi ya nyota wapo kwenye majukumu ya kimataifa lakini pia Ibra Banka anahusishwa kwamba yuko majeruhi. Hii kwenye mtazamo wa kimbinu Dar es Salaam Young Africa imekuwa ikisemekana kwamba haichezi vizuri. Hii inaleta picha gani kwenye benchi la ufundi?
Kwanza nikiri kwenye ishu ya Yanga Afrika kuto kucheza vizuri. Kucheza vizuri kwa timu kubwa kama Yanga ambayo imedominate soka letu kwa miaka 4 hapa ndani. Tafsiri yake ni kwamba watu hawaioni ile flow au mtindo wa uchezaji ambao wameuzoea kama timu yao ilivyo. Na hii ni sumu ambayo inawatafuna, kwa sababu tumekuwa tukirejea kuyazungumza haya kwamba Yanga imepitia vipindi vitano tofauti baada ya Nabi kuondoka. Lakini kabla ya hapo mzungumze Nabi mwenyewe. Nabi alikuta Yanga ya tofauti sana, maisha ya kuyaishi, flow yao uwanjani, kwa sababu kila timu ina falsafa yake. Leo nikikuuliza wewe kuhusiana na mfano ligi tu, achana na timu kama timu. Uhispania utasema wanacheza sex football. Uingereza mpira wa spidi na nguvu pia, yani kasi na nguvu. Lakini Ujerumani nao wana aina yao ya mchezo, Italy wana mchezo wao. So nadhani unaelewa namaanisha nini. So Yanga wao walikuwa wana mtindo wao wa uchezaji. Wanacheza sana chini, wakichukua mpira inapigwa ndefu, watu wenye uwezo wa kukimbia, of course historia inawabeba kina Edbil Jonas Lunyamila, kaja baadaye Kisaidi Maulidi SMG, lakini baadaye Halfani Mrisho Ngasa, baadaye Epigodi Msuva na vitu kama hivyo. Nadhani unanielewa namaanisha nini. Na hata sajili zao walizozifanya miaka ya mwanzo wakati kina Harrison anaichukua timu, uliona walikuja kina Jizazi Ducapel Moloko, Tuisila Kisinda. Hawa wote ni kwa sababu gani? Watu wanacheza chini, nachukuliwa mpira, napigwa ndefu, long range pass, kama ni pinpoint, watu wanatoka baruti wide way, kama huku kushoto na kulia walete, si ndio? Baadaye alikuja Bernard Morrison, lakini uliona jinsi ambavyo wanacheza. Na Nabi alibadilisha Yanga taratibu. Hakutupeleka vile ambavyo hatukuizoea Yanga. Sisi tulikuwa tukisikia pira biriani tunajua ni Simba, Lunya si Simba. Na kama unakumbuka mara ya mwisho wakati msemaji wa Simba wakati huo Haji Sunday Manara Kuna clip moja huwa ina trend sana, anasema tunacheza kama kibingwa ku ka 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 vitu kama hivyo. So nadhani ndivyo ambavyo tulikuwa tumezoea, lakini Yanga baadaye ikabadilika mtindo wake na tukaamini kwamba kumbe sio lazima, sio sheria, sio katiba, na unaweza ukatransform timu yako ikakaa katika mtindo wa tofauti. So hiyo ikakaa kichwani. Alivyokuja Gamondi ya kuibadilisha sana Yanga, aliiongezea kwamba sio lazima ikae sana chini, Yanga inacheza sana juu. Watu wengi waliokuwa wanacheza Yanga wakati huo, wakati anaondoka Mayele na Nabi, Yanga wakawa hawana striker ambaye timu icheze kumzunguka yeye. Ukakuta Pacome amevuka chuma 10, Max anavuka chuma 10, Mudathiri chuma 8. Kila mtu ambaye yuko eneo la ushambuliaji aliweza kuvuka wastani mzuri na assist pia. Kwa nini nakukumbusha hiyo? Yao Kouassi Attohoula Januari anapata majeraha, ana assist 7 kama nakosea 8. Tayari magoli mawili. Kibabage assist 4, Lomalisa assist 4, Mudathiri Yaya assist 3 chuma 8. Umeelewa? Max Nzengeli goli 10 na ngapi, sijui 11, sijui 10, assist 5. Baadaye Khalid Aucho assist 2. Kwa lakini ukienda Mzize assist 5, chuma 5. Akaja Gwede naye alifunga goli 6, assist 3. Musonda alivuka goli 6, sijui 5, assist 4. Kwa hiyo ulikuta timu nzima kule juu, afu top scorer akawa Aziz Ki ambaye ni namba 10. Kwa hiyo Gamondi akaifanya tofauti. Timu ya Nabi ilikuwa inakuja taratibu, inakubembeleza, naomba nipe, naomba nipe, ukikataa wanarudi. Wakati huo namba 2 yao ni Juma Shaban Soda ya Bemba, lakini kule Lomalisa, si ndio? Au baadaye Kibabage. Pasi nyingi sana kwa 60% zinachezwa kwenye hafi yao. Bangala Aucho. Aucho kwa cheza namba 8. Bangala Aucho, wakati huo Bakari Nondo Mwamnyeto kabla ya Baka. Bakari Diki Diki Juma Shabani Soda ya Bemba Bangala Bangala Lomalisa. Inarudi hapa hapa, inachezwa inachezwa, anatafutwa Jizazi Ducapel Moloko, inapigwa ndefu alete. Kama vipi Bernard Morrison kule au Farid Mussa Maaliki. Kwa hiyo nadhani timu ilikuwa hivyo. Kama unakumbuka pia hata Dickson Ambundo alikuja kuingia Yanga, inapigwa ndefu, wanakokota na Mayele wanaenda wanakunja, akapitia Dickson walete. Unakumbuka mechi ilikuwa Dodoma nadhani ilikuwa mkoani, ilikuwa ngumu sana. Kwa hiyo walikuwa wanacheza hivyo. Baadaye yeye Gamondi alivyokuja akasema sisi tunakuja kwenu, mkiuchukua mpira tunafanya high pressing. Nabi hakuwa afanya high pressing ya watu watano wanne juu. Gamondi ndo alikuwa anafanya hiyo kitu. Anakulazimisha, anakupa, anakufanya una suffocate, wanakupokonya mpira. Na hata ukiangalia magoli mengi mpaka alikuwa anaonekana Aziz Ki kama anapewa hivi na makipa wanakosea, mabeki wametoa maboko, ikaonekana Yanga kama ananunua. Ni ile pressure ambao wanakupa kina Mzize, wanapoka mipira sana, kina Pacome, kina Azizi na vitu kama hivyo. Baadaye sasa kabla hata haijatokea kutokea, Yanga wakati huo ipo kwenye mpango wa muda mfupi, short term plan. Na hata ukiangalia aina ya nyota walikuwa nao walikuwa ni average miaka 28 31. Wakati wa Gamondi msimu wake wa pili ikaonekana anatija kwa sababu Nabi aliondoka ghafla, kumbuka. Kwa Gamondi ilikuwa kama ni mpango fulani hivyo wa kusikilizia, lakini ulitiki. Kwanza aliingia kwa kumchabanga mtu chuma 5. Kwa ile iliwafurahisha Yanga sana. Na alipoteza ngao lakini aliirejesha. Gamondi alianza kwa kusuasua kwa ngao, kama unakumbuka ilianza ndo nusu fainali ya pili, Simba alifungwa chuma 1-0, pasi alitoka kwa Dube kwenda kwa Max mguu wa kushoto, goli. Alafu fainali Yanga alifanya comeback kwa Azam FC chuma 4-1, kama unakumbuka. So baada ya hapo Gamondi alisuasua kupata goli, timu haionekani kambini, mashisha wanaonekana starehe, sijui mara dada naye kabla hajaolewa pale, Azizi haonekani, kiwango kimeshuka, Pacome sijui kaenda wapi. Aucho akajivunja, Mzize akajivunja, Max akajivunja, ya Ukwasi ndo majeraha ya mwendelezo, timu ikaa kama imepagaranyika hivi. Hatujakaa vizuri, likasafishwa benchi la ufundi. We got? Wakati benchi la ufundi linasafishwa ndio inakuja caretaker ya short term plan ya nani sasa? Ramovic. Ramovic kaangalia hii resources iliyopo hapa imekaa kwa takriban miaka 3 na imekuwa na mafanikio. Nifanyeje mimi? Ngoja niongeze kasi zaidi ya ile ya Gamondi. Ndio ile gusa achia wale ni vitu kama hivyo. Hajakaa vizuri miezi miwili na nusu, imekuja dili kaondoka. SG ilikuwa CR Belouizdad. Yes. Akaja Hamdi. Abdi afanye nini? Kashaiona Yanga. Alimkuta TD kabla hajaondoka yule Molin, si ndio?
Technical director.
Akaona isiwe tabu, ngoja ni copy na kupesi. Ndio ile timu inatoa uwezo kutokana na aina ya nyota ulionao. Sasa bado Yanga inateseka, kocha gani watampata waende kwenye long term nini plan.
Wakati wanateseka waende kwenye long term plan, Yanga ndo inamleta nani? Folz. Nobody ambaye alikuwa anajua historia ya profile ya Folz. Tulijitahidi kuchimba chimba, tuliweka doubt kubwa sana, lakini wao walituaminisha kwamba inawezekana. Na katika hilo hata Israel Lugano nilimwambia, nani angeweza amini kwamba tunaisapoti Yanga imwache Khalid Aucho iende na Andambwile aongezee mkataba miaka miwili? Nani angeweza kuamini hilo? Ilikuwa ni ngumu. Haya, Yao Kouassi Attohoula aliyevunjika na timu ishajaa nyota, unampa mkataba mwingine wa miaka hii miwili, afu unamwacha Alidi ambaye amedeliver kwa miaka 4 mfululizo, key player ambaye tunaambiwa mpaka leo bado anaishauri nini wachezaji wa Yanga. Sio kama naeleweka vizuri. Kwa maana ya kwamba walituaminisha kwamba wanaenda kwenye mpango wa muda nini mrefu. Andambwile alideliver, hakudeliver? Andambwile Folz alikuwa anamtumia, amedeliver hajadeliver?
Kwa baadhi ya mechi alionekana kama amederiva, lakini unajua timu kubwa zinataka consistency.
Yes. Class. Class ndio ilikosekana. Ndio maana huwa always tunasema class is permanent, form is temporary.
Yeah. Temporary, yeah.
So hiyo ndio ilitesa kwa dogo yule. Sasa pale ndo tukampima aina ya kocha ambaye yupo Yanga kwa muda huu, ambaye ni nani? Folz. Folz ni mwalimu ambaye alionekana kabisa kuna baadhi ya nyota wa Yanga anawaogopa.
Yeah.
Ukiangalia sisi kwa akili yetu assumptions ambazo tulikuwa nazo wakati Yanga inaingia hii, Balla Conte nobody ambaye expect kwamba asiingie kwenye kikosi direct. Kwa uondoko wa Alidi, ukubwa wa Balla Conte, alafu huku kuna Andambwile, uli expect kwamba angeweza kusema achechemee kuingia kwenye kikosi
Yeah. Watu wengi tulitegemea kumwona Balla Conte kama ndo replacement ya Khalid Aucho.
mbadala wa moja kwa moja. Thank you. Mtu ambaye tu walau tuliweka doubt angeweza kuchechemea labda ni Lassine Kouma, kwa sababu tayari kuna Mudathiri ameboreshewa mkataba na kuna Duke Abuya ambao tuliambiwa ni mkopo, naye akaboreshewa nini mkataba.
Yeah.
Kwa hiyo zile double number 8 zipo ambazo ni Mkenya na Mtanzania ambao wote ni namba 8 timu zao za taifa. Kwa hawa ndio kidogo angetuambia kwamba Lassine Kouma subiri kidogo, utaingia taratibu. Lakini Dumbia no doubt tuliamini kwa sababu ondoko wa Aziz Ki namba 10 ya Dumbia ambayo ina macho mengi. Haya, maeneo ya wide Maxi ubora wake tunaojua akicheza kushoto. Pacome akitokea kulia kushoto tunafahamu ubora wake. Mzize tunafahamu akitokea wide. Juu Dube kaonesha kabla hajaja Yanga na amekuja Yanga katika michezo 26 ya ligi, si ndio? Amefunga magoli 10 na ngapi? 15. Assist 8. Amecontribute mara 23 katika mechi 26.
Number don't lie.
Oh, always. Na hapo bado watu hawajaridhika, hawajaona uwezo wa nani? Wa Prince Mpumelelo Dube. Na hajafika namba hizo alivyokuwa Azam, majeraha nje ndani. Kwa bado tayari watu walishaiona timu hii hapa. Haya, umewaletea na Boyeli backup ya Mzize na nani na Dube. Kwa ukiangalia Yanga kwenye picture ilikuwa inakwambia sisi ni hawa hapa, lakini kinachotokea pale uwanjani kilikuwa kiashirii kutuonyesha kwamba kuna kitu atakupa. Wapi ambapo tungeweza kuiona sasa kuelekea hii makundi ambayo tayari tunaona Al Ahly ana heshima yake kubwa tu, sio Afrika, moja kati ya klabu bora barani.
Na Ahari msimu huu anataka kurejesha heshima yake ambayo ameipoteza msimu uliopita.
Thank you very much. Na ukiangalia ujio wa Pyramids umemchallenge kwamba
Kwamba wako very physical, muscle challenges.
yani wewe Yanga ameshikwa mpira muda wote anao yeye, ila ufungui bloku. Hono umekaa chini tunakuangalia. Ah we, Yanga alikuja hapa iwe semaje hapa siku ya mvua ile.
Na Justin ananikumbusha mechi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Raja Casablanca, ile Simba nakula chuma ya tatu ile. Unakumbuka eh? Wanaume walikuja kufanya kazi. Kwa hiyo bwana, intensity ni kubwa sana.
Wako mbali physically, mental, plan, upokevu.
Yeah, wa mbinu.
Yes. Yani wao hawahitaji mpaka mwalimu akaongee na tajiri aje kwenye vyumba vya mazoezi. Kuna samahani, yani unajua mimi ndio maana nikasema kinachotakiwa kwenda kufanyika pale, and that's why saa hii tunasajili wachezaji walao wenye mataifa ambayo yameendelea.
Hahitaji hamasa. Yeah. Yeah.
Wale wanatusaidia.
Exposure.
Oh, yule Dumbia yule kaka Ulaya. Unajua Dumbia hata ile receiving pass ball yake tu unamwona tu utofauti, yes, yani tayari anapepesa macho.
Yeah, ball receiving, scanning, yeah.
Yes, anakosa sana ile kama vile ana umri sijui umeenda, I don't know, sijui majeraha alimpitia, kuna vitu vina miss, lakini unamuona utofauti wake.
Physique, yeah.
Yes, hawa kina Baka wamecheza, kina Dickson, Wana experience sana. Kina Shabalala of course 8 years consecutive ndani na nje anafanya vyema, lakini bado kwa Israel Mwenda anahitajika exposure. Wewe tusifanye fanye hivi. Pacome akichukua mpira unamuona kabisa utofauti wake. Inawezekana kuna mtu anataka kunishawishi. Juzi nilisikia debate Idi Chuji na Aucho. Chuji aliwahi sema sijui akiwa Wasafi sijui kwamba yeye ndio namba 6 bora kwa muda wote. Yes, inawezekana Chuji, lakini Alidi brain, kakaangu, ulikuwa una talent, una energy, ulisaidia Yanga, ulibeba Yanga, pengine wao walipo vizuri, lakini Aucho bwana, yani Aucho tu, yani hata kichukua mpira tunaona kabisa ni darasani yani. Yani kuna vitu tofauti, yani sina maana mbaya. Yani huyu mtu amekaa Serbia miaka 2.5. Sina maana mbaya. Kwa mimi kwangu naamini Yanga atakuwa na mechi ngumu sana. Atakuwa na mechi ngumu sana.
Mechi ngumu sana.
Yani naweka neno sana. Ila
Yani mtu usiende na matokeo yako mfukoni.
yes, ila kwa sababu ya kuwepo nyumbani, aina ya nyota alionao, ukubwa wa yes, quality alionayo, uhitaji wa huo mchezo, kwa sababu wanafahamu wako nyumbani, kuna hiyo faida ambayo wataipata, kwa sababu Yanga alikutana na mlima mrefu sana robo finali 2023-24 ambao ni Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns wastani wake ulikuwa ni 2.5 kufunga magoli ule mwaka. Umeelewa vizuri? Lakini Yanga aliweza kumkaba Mamelodi, alivumilia, alitengeneza discipline dakika 180 bila Mamelodi kupata goli. Hiyo lazima wape credit ya aina ya wachezaji wa Yanga ambao walikuwa nao. Kwa hiyo Yanga kiukweli anaenda kuwa na mchezo mgumu sana. FAR Rabat wana taasisi ambayo imeshafanya makubwa Afrika, ina experience, lakini currently namba za Yanga ziko juu. Aina ya nyota walio Yanga sasa hivi waliopo wanajiona hao ni mabingwa, wanajiona ni wakubwa. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu kwa Yanga, lakini naamini kinaweza katokea kitu pia na ikawa ni wanaita, unajua ile turning point au starting point ya Yanga sasa kwenda kutuambia kuna pahala wanataka kuelekea. Kuna siku alivyokuja Ramovic. Alivyokuja Ramovic nchini alipoteza mchezo ugenini. Ilikuwa na MC Alger kama mnakumbuka.
Yeah, ndio.
Ramovic amefika tu alipoteza mchezo na MC Alger ugenini. Afu mchezo uliofuata alikuwa anasafiri anaenda Kinshasa kwenda kucheza na timu ya Mazembe, akapata 1-1. Dube alichomoa mwishoni sana. Ile ndio ilikuwa siku sadayo ya turning point ya Yanga. Ndio baada ya pale Yanga kaona, he, kumbe klabu bingwa bado tumo. Wakaja wakashinda hapa na Mazembe, si ndio ya Mzize ile goli lake linaonekana moja kati ya magoli bora Afrika sasa hivi, si ndio? Baada ya hapo wakaenda wakampiga anaitwa nani yule wa alikuwa Ibenge? Al Hilal Omdurman.
Omdurman.
Ehe, sasa njoo nyumbani tafuta goli we. MC Alger kina Pacome papatu papatu. Hapo ndo nachokiongelea hapa. Kuna utofauti kweli wa klabu hizi za kaskazini na sisi, lakini I wish all the best benchi la ufundi, uongozi wa Yanga, wadau, mashabiki of course Zanzibar wanapenda mpira, wakajitokeze na wachezaji wa Yanga wakajue ile brandi au nembo ya Yanga ina ukubwa kiasi gani. Yes.
Dar es Salaam Young Africa wameshinda magoli 4-1 na Prince Dube Mpumelelo ameonekana kwamba ni mtu ambaye afungi, yani kwa sasa magoli kwake amekimbia, lakini pia Andy Boyeli amekuja kwenye mchezo anafunga goli 2 na hapo wana international break.
Uhaba.
Baada ya international break mechi wanayocheza itakuwa ni mechi ngumu kweli kweli. Hii kwenye safu ya ushambuliaji wa Yanga ni hatari kiasi gani?
Kwanza sidhani kama Dube ameitwa Zimbabwe, I'm not sure. Kwa hii nadhani hao wachezaji waliobaki nao mwalimu na anafahamu. Sasa ni faida pia, advantage ambayo utaipata Yanga. Nimekuambia makocha hawa national team ni wale ambao wanaweza kuchukua ile cream wakaitumia. Wanasema they know how to use the resources do have. Yani tofauti na yule mwalimu ambaye anataka aamini kikosi chake. Yule mwalimu anakaa timu muda mrefu. Tofauti na hawa national team. National team unaweza mechi ijayo tu unaambiwa Ronaldo haitwi au Bruno hajaitwa kwa sababu Vitinha currently, kwa sababu Vitinha akatoa assist 2, Bruno akatoa maboko 9.
Anga mwenye fomu.
Kwa hawezi kuitwa. Kwa nadhani hii kwa nyota aliyobaki nao nyumbani na hawa ambao wameitwa kwenda kutumikia mataifa yao, atatazama numbers, ataona huyu atanipa faida hii. Kwa sababu pia mwalimu ukiacha tu kujua aina ya nyota ulionao ubora wao, pia uwe na ubora wa kujua opponent weakness yake. Sio kama naeleweka. Yani kwa sababu kama hujajua weakness ya FAR Rabat, manake strength yako wewe utaitumia wapi? Kwa lazima kwanza ujue strength yako ulionayo. Wewe bora sawa. Pacome anatoa pass sawa. FAR Rabat anapitika.
Kwa sababu unaweza ukawa una mchezaji anajua kudrive, lakini kumbe ubora wa FAR Rabat kwenye defense wanaweza kukaba sana wachezaji wanaokaa na mipira. Kwa wewe tafuta mchezaji ambaye akae na mpira, anayecheza short passes na long passes, si ndio? Wachezaji wenye mbio. Kwa hiyo unaweza kumtumia Ekua.
Yeah, Celestin.
Kuna mechi Yanga, mimi Simba akiwa na bado hajakuwa na form nzuri, alitumikaga Joshua Mutale akawa man of the match nadhani finali.
Yeah, ilikuwa Zanzibar.
Na watu hawaku expect chochote na tulikuwa tumkubali kabisa Joshua mwaka jana, lakini alitumika kwa sababu walikuwa wanahitaji wachezaji ambao wenye kasi, wenye maamuzi ya haraka.
Zanzibar. Yeah, Zanzibar.
Joshua ni yuko hivyo, lakini alishindwa ligi yetu sababu ligi yetu sisi hapa ni wanoko. Yaani sisi mchezaji anaenda anaenda huyu kasi tunayo. Unajua Pacome anachowazidi wachezaji mabeki wengi wa hapa, Pacome pia ana energy. Ana nguvu.
Physicality.
Yani sio kwamba tu ukienda uki 50-50 utachukua mpira.
Yeah, utachukua mpira.
Na ndio maana Azizi, kama mnakumbuka, Azizi na mabaya yake yote alikuwa anafanya kuwasumbua makipa, kupiga mashuti, sio nini, alikuwa anafanya turnovers nyingi sana. Ni mzito kwenye kufanya maamuzi. Watu walikuwa wanamfika. Alikuwa eneo lake la kukaa, hii si ndio 18 hii. Atakuwa anakaa hapa. Atachukua mpira hapa nje ya box hapa. Sio katikati. Ni hapa karibu, kama karibu na kulia hapa ndio walikuwa watu wanaenda kwa sandwich, wanamvamia watu wawili. Kwa hiyo kocha aangalie weakness ya FAR Rabat ni ipi, strength yake yeye ni ipi, resources alizonazo ni zipi. Kocha ana kitabu cha homework akitumie kweli kweli, darasani akae kweli kweli. Walioenda national team wanaweza wakampa faida pia, kwa sababu wameenda kupata vipimo vya kimataifa. Kwa hiyo pia hiyo ni kubwa, uone wachezaji wako pia wakiwa kwenye mataifa wanafanyeje, ukawatumia hao. I wish you all the best. Narudia tena, yes.
Ya, kubadilisha uwanja kutoka uwanja Benjamin Mkapa kwenda Zanzibar. Tukiangalia uwanja Benjamin Mkapa imeonekana kama ulikuwa ni uwanja mgumu kuweza kucheza kwa vilabu vingi kutoka kaskazini.
Yeah, sure.
Yeah. Je, hii kwa Dar es Salaam Young Africa hajaiona hiyo advantage na kwenda kuchukua uwanja wa Zanzibar ambao naona kwa mazingira yale sio kama FAR Rabat atakuwa kama wako nyumbani?
Waarabu uwanja ukiwa mdogo faida kwao kwenye kukaba. Waarabu hivi nyinyi kaskazini kwenye low block ndio mabingwa.
Ya, na maana nakwambia kwamba hata mechi ya RS Berkane na Simba nimeona pale wakiwa very comfortable RS Berkane.
Waulizeni Ureno, mbona mnielewi? Kulikuwa na Vitinha, kulikuwa na Bruno, sijui na kiungo gani mwingine Ureno walikuwa naye.
Yeah.
Yaani walipasua wanavyotaka, vitu havipitiki. Yaani katika watu wanaoweza kukaba Waarabu wana discipline ya hali ya juu, tena wakijua ugenini nataka alama moja, alama tatu anakuvizia kama ataweza kupata counter attack. The same ambavyo USM Alger alifanya kwa Yanga uwanja hapo 2-1 ukiwa mechi ya finali. Anakaa chini, anakuheshimu. Yanga wanapenda kukaa na mpira, kudominate. Wanakuja wengi sana, asilimia 60 hadi 70 ya wachezaji wanavuka mstari wa kati. Wakati huo wanacheza short passes, wana turn, wana hesitate. Uzuri wa Yanga naona kidogo msimu huu ndo wanashoot sana. Kama mmenotice sijui, wanashoot sana nje ya box tofauti na mwaka ile ya nyuma.
Yeah. Maana wanapiga mashuti.
Kwa mimi narudia tena, kocha na aina ya ubora wa kikosi wa baadhi ya wachezaji wa Yanga si bado hawajaunganika. Nyota walionao wakainufaishe Yanga, kocha akaangalie ubora wa FAR Rabat ni upi, wanakabaje, weakness yao ni ipi, silaha nilizonazo ni zipi, nizitumie wapi, wakati gani, nahitaji nini nyumbani. Hii mechi ikiwapa alama tatu Yanga itakuwa ni advantage kubwa kwao kwenye kuanza kuirejesha timu yao imani.
It's advantage.
Lakini ikiwapotezea alama, Ainsei huko mbele hawawezi kutana. Nope. Naongelea aliyepata asubuhi ana advantage kubwa sana kuendelea kuwa na mafanikio mchana na jioni.
Yeah.